Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji lakini pia unaitusikiliza katika NCHA KALI Podcast. Nikukaribishe sana katika NCHA KALI Podcast, na mimi naitwa Rajab Msami, ndio mwendeshaji wako NCHA KALI Podcast. Ni ada yetu kuwa na wageni mbalimbali katika meza yetu ya NCHA KALI Podcast, ndivyo ilivyo leo pia. Lakini niendelee kukukumbusha kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu za NCHA KALI ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platforms mbalimbali, ikiwemo kupitia katika YouTube channel yetu ya ADplus Swahili kama utakuwa unapenda kuifuatilia podcast hii kwa kuitazama. Lakini kama utakuwa unavutiwa zaidi kuifuatilia podcast hii kwa kuisikiliza, basi nikujuze tu ya kuwa unaweza kuifuatilia podcast hii kupitia platforms za kusikiza zifuatazo ambazo nakutajia. Unaweza kuisikiliza NCHA KALI Podcast kupitia Apple Podcast, lakini pia kupitia Google Podcast, Spotify, Castbox pamoja na SoundCloud. Kote huko unaweza kuifuatilia NCHA KALI Podcast na ukajifunza mengi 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 sana kupitia vipindi mbalimbali vya NCHA KALI Podcast ambavyo tayari vilikwisha fanyika na vilikwisha wekwa huko. Nilikueleza ya kuwa leo pia tuko na mgeni katika meza ya NCHA KALI Podcast, na si mwingine ni Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki. Kabla sijazungumza chochote, kwanza nichukue fursa hii Sheikh kuweza kukukaribisha uweze kuwasalimu wanaofuatilia NCHA KALI Podcast, iwe kwa kutazama au kwa kusikiza. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale mlipo duniani, napenda kuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislam, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Napenda kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nurdin, karibu sana katika NCHA KALI Podcast. Tunafahamu ndio mara yako ya kwanza kujumuika nasi. Karibu sana, na bila shaka na tunamuomba Allah hili ya kuwa ujio wako na ushiriki wako leo katika NCHA KALI Podcast basi uweze kwenda kuiathiri jamii katika hali chanya, ili iweze kurekebisha kile ambacho kitakuwa kimepinda kulingana na mazungumzo yetu ya leo. Sasa hivi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, tukueleze tu kile ambacho kitakuwa mezani katika NCHA KALI Podcast yetu ya leo. Leo tutakwenda kuzungumza anwani inayosema si kila aliyeachwa si mke. Si kila aliyeachwa si mke. Nianze na Sheikh. Sheikh, wakati naipata hii anwani ya kuwa ndio tutakwenda kuizungumza leo, mengi yalikuja kichwani mwangu, mengi mno yalipita kichwani mwangu nikijaribu kutafakari, sababu ukitazama anwani ni kama kitaaluma uandishi tunasema imefungua zaidi, yani mengi yanaweza yakazalika kulingana na hichi ambacho kipo katika anwani. Ulifikiria nini mpaka kuamua kuichagua anwani hii? Tuanzie hapa Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sababu ya kuja na anwani hii ni kutokana na wanawake wengi hapa Afrika wanaolewa ndoa juu ya ndoa, na ndoa nyingi ni batili bila ya wenyewe maskini ya Mungu kujua. Ndio sababu ya kuja na anwani hii yenye ncha kali.
Kwanza mashallah, kwa sababu katika NCHA KALI kiukweli tumefanya anwani nyingi sana, na anwani ambazo zinakuwa kweli zinakita kama hizi zimekuwa ni za kuhesabika. Mashallah kwa anwani nzuri kama hii. Umesema wengi wanakuwa wanaolewa ndoa juu ya ndoa, wanawake wengi wanakuwa wanaolewa ndoa juu ya ndoa. Tuanzie hapa, kwa nini inakuwa hivi?
Jamii ya Kiislamu wengi hatujui dini, lakini pia hatutaki kujua wala kuuliza.
Hatujui, hatutaki kujua wala kuuliza. Tatizo hili.
Kwa hiyo ujinga umetawala kiasi ambacho leo mwanamke akiachwa na mume wake siku ya pili anaolewa, jambo ambalo si sahihi.
Naam.
Ndio maana nikasema si kila aliyeachwa ameachwa kweli au si mke kweli. Kuna process ambazo zinapelekea baada ya kupewa talaka, pana process hapa. Zile process zikipita, basi anaweza baadaye akawa si mke kweli. Lakini ukiachwa leo tu haina maana kwamba wewe si mke, bali bado ni mke, inategemeana na namna alivyokuacha mume wake.
Kuna process. Hii ni nukta muhimu sana ambayo ningependa sana tujikite hapo, ili nadhani ule ujinga ambao umetangulia kuusema Sheikh, ukosefu wa elimu ambao kwa neno moja ndio tunasema ujinga, pengine unasababishwa na kuto kuzifahamu hizi process ambazo umezieleza kwamba zipo. Lakini kabla ya kwenda katika process ambazo umezisema Sheikh, twende tuitazame hali ilivyo katika jamii zetu. Mashallah, sisi kama Waislamu tuna kila sababu ya kutembea vifua mbele na kumshukuru Allah kwa neema hii ya sisi kuwa Waislamu, kwa sababu dini yetu hii adhim hakuna ilichoacha. Hakuna ilichoacha. Ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia kwenye baadhi ya tafiti ambazo zimefanywa, ukanda wetu wa Afrika kwa zama tulizonazo, kukithiri kwa talaka limekuwa ni tatizo kubwa. Kitu ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba namba kubwa pia ni ya Waislamu ambao dini yetu imeeleza kila kitu. Na kibaya zaidi ni kwa matatizo kama unayosema, wengi wanaachika, anaolewa akiwa bado ni mke wa mtu. Hali unaionaje katika jamii zetu za Kiafrika, hususan Afrika Mashariki?
Wallahi hali yetu si nzuri na hali ni mbaya, hali ni tete. Bahati mbaya kama alivyotangulia kusema, siku hizi kila kitu kinasomewa.
Naam.
Mtu hawezi kuendesha gari mpaka aende VETA na aende vyuo mbalimbali kujifunza udereva.
Naam.
Mtu leo akitaka kujua kutumia kompyuta vizuri atakwenda kompyuta course. Chochote sasa hivi kinasomewa, lakini bahati mbaya kitu pekee ambacho Waislamu na Wanaafrika hawataki kukijua ni ndoa. Yaani mtu anapotaka kuingia ndani ya ndoa haendi akapata course kuhusu ndoa, kwamba ikibidi kuacha unaachaje. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba hatujui, hatutaki kujua, na kabla ya kuchukua hatua pia hatutaki kuwauliza wale wenye kujua. Afadhali basi kabla ya kumwacha mke wako au kuachana kwenu, umpigie shekhe simu, umwambie shekhe, tumefikia pahala tumekubali kuachana, niongoze nimwache vipi? Lakini leo unasikia mtu anatoa talaka kama njugu, tatu zako, tatu za baba yako, tatu za mama yako, na tatu mpelekee bibi kijijini.
Anazigawa.
Sasa wewe umeoa familia nzima. Kwa hivyo narudi kusema ujinga, na ujinga si tusi, ujinga ni sifa ya mtu kutojua kitu fulani.
Kabisa. Hii sifa ya ujinga bila shaka tutakwenda kuitoa kwa kiasi fulani, kwa sababu umetangulia kusema kila kitu kinasomewa. Wanaotusikiliza na kututazama wataupata mwanga kupitia Ncha Kali Podcast ya leo, ya huu angalau mwanga wa kumulika kuwatoa katika huu ujinga angalau. Lakini wana kila sababu ya saa ya kuchukua sababu za makusudi kwa ajili ya kusoma zaidi na kuweza kufahamu. Ulieleza kuhusiana na process. Nataka turudi katika process ili tuweze kuona pengine hizi process ambazo watu hawazijui zinazochukuliwa baada ya kuachika au kabla. Umetoa mfano mzuri sana. Mtu unapotaka kumwacha mkeo unaweza ukamconsult, ukampigia simu shekhe, ukamwambia bwana, tumeafikiana, tumekubaliana kuachana, wapi tuanzie? Hizi process shekhe, pengine wengi hawazijui na ndio imekuwa matokeo yoyote ambayo tunayaona katika jamii zetu. Tuingie darasani, tukupe fursa hii kupitia Ncha Kali Podcast shekhe, utupitishe darasani katika hizi hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa kuanzia kuiendea talaka yenyewe na baada ya talaka. Karibu sana.
Naam, nataka mtazamaji na msikilizaji afahamu ya kuwa ndoa ya Kiislamu ni raha, ni furaha na ni ibada kubwa kabisa. Na ndoa ya Kiislamu si jela.
Ndio.
Kuna wenzetu ndoa zao ni fungu, wanasema ni pingu la maisha, hakuna kuachana.
Naam.
Uislamu unakataza talaka, lakini unakubali pale panapobidi.
Ndio.
Na ndio maana imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, abghadul halali inda Allahi at-talaq. Hadithi imesahihishwa na wanawachuoni wengi na baadhi wakaitia dosari. Hadithi inasemaje? Halali yenye kuchukiza mbele ya Mwenyezi Mungu ni talaka. Kwa hiyo panapobidi Uislamu umeruhusu mtu kuacha. Na ndio maana Qur'ani isema fa imsakun bima'ruf, tuishi nao kwa wema, au tasrihun biihsan, na panapobidi basi tuachana nao kwa wema. Sasa process za kuachana sasa ndio imekwisha bidi na riziki imekwisha kama wanavyosema.
Naam.
Mume anataka kumwacha mkewe, lazima arudi katika university ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwanza, kama imebidi kumwacha, umwache kwa talaka moja. Habari ya talaka za mkupuo, nimekuacha mbili, nimekuacha tatu zote. Wengine wanachupa mpaka wanakuambia nimekuacha 10, wakati idadi za talaka huwa hazizidi 3. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume wanahisi kwamba wakitoa talaka moja pale ni anatikisa kibiriti, sitaki nataka, kwamba hapa nitaonekana bwana huyu bado namtaka, bora nimalize.
Bora nimalize.
Kumbe anakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Process za kisheria katika kumwacha mke, ikibidi kumwacha, mpe talaka moja na si zote. Mosi. Lakini pili, kabla ya kumwacha mchunguze hali yake. Ni makosa kumwacha mke akiwa katika siku zake. Wanaume wanakurupuka tu, haangalii.
Umezungumza hilo jambo la pili, umenifikirisha kidogo, nikutake radhi, lakini kikubwa ninachotaka yani kulingana na nilivyofikiria ni kwamba yeyote anayetusikiliza na anayetutazama, najaribu kumsisitizia umakini katika kutufuatilia wakati unaendelea kutupa darasa hilo la hatua zinazostahiki kufuatwa. Lakini pia kama wewe unayetusikiliza na kututazama ulishawahi kutoa talaka, unaweza ukapata picha hapa na kuangalia ni makosa mangapi, unaweza ukapata funzo ukawa unajisahihisha kadri shekhe anavyoendelea kutupa hizi hatua, na ukaweza kujipima na kujiona ulitoa talaka katika mfumo au mtindo sahihi au kulikuwa na makosa ndani yake. Fadhali shekhe, endelea.
Kwa hiyo jambo la pili, uchunguze hali ya mke wako. Hupaswi kumwacha akiwa katika hedhi au katika ada yake ya mwezi.
Naam.
Bimaana umwache akiwa msafi. Na usafi wenyewe, kwa kuwa umetia nia kwamba mke wangu sasa ameingia katika mwezi wake, katika ada yake, nimetia nia kumwacha, si unamsubiri atoharike, asafishike.
Naam.
Ule usafi pia bye bye, usimguse
Kwa kuoshatia nia.
kwa kuwa ushatia nia. Kuna wengine wana tabia lugha za mjini mwisho mwisho, kwamba akishamaliza zake Jumatatu, Jumanne napata kumuingilia mwisho mwisho, Jumatano namwacha. Sasa hii mwisho mwisho umekwenda kinyume na sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nilisisitiza shekhe, watu watusikilize kwa makini, kwa sababu kwa kadri unavyotueleza tu ni wazi kuna makosa yanaonekana wazi katika jamii zetu. Tuendelee.
Kwa hiyo asiachwe akiwa katika siku zake, aachwe akiwa katika tahara, katika usafi, usafi ambao si ruhusa kumwingilia ndani yake.
Pasiwe na kuagana ya mwisho mwisho.
Hakuna kitu kama hicho. Na umpe talaka moja, lakini kubwa kuliko yote, akae na wewe humo humo nyumbani, eda akalie humo mpaka eda itakapokwisha. Ni moja kati ya mawili. Unaweza kujirudi ukamrudia, kwa sababu kilicho mbali na macho kiko mbali na moyo.
Naam. Kabisa.
Au kama huna nia kumrejea, tekeleza agizo la Allah katika Suratu Talaq, ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, pindi mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, muwaache katika tahara, katika usafi, usafi ambao hamjawaingilia ndani yake. Kisha hisabuni masiku ya eda. Kisha Allah anasema fattaqullaha rabbakum, mcheni Allah mola wenu mlezi, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwafukuze, msiwatoe katika majumba yao, acheni wakalie eda humo ndani. Allah anawasemesha wanaume, anatumia structure ya maneno, mcheni mola wenu mlezi, enyi wanaume, msiwafukuze wake zenu pindi mtakapowaacha kwa talaka rejea, msiwazuie kukaa eda humo ndani. Wala yakhrujna, na wanawake na wao wasiondoke. Siku hizi sasa
Tangazo limewekwa kote kote.
bibie nishakuacha, tufate sheria za Allah na mtume wake, chumba kile pale, subiri siku ziishe.
Subiri siku za nani
Mwanaume akimweka mule anahisi ataambiwa kalishwa limbwata, kamng'ang'ania bado. Mwanamke naye akiendelea kukaa pale, mashoga na mashosti wataambia, shoga vipi, mbona unajipendekeza, kasha kuacha huyo. Kumbe hakuna cha habari ya shoga wala shosti. Hapa ni mwanamke anatumikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu,
Sasa anapokalia eda katika nyumba yake, wanashare kila kitu, kasoro hawatakiwi kulala pamoja.
chumba kimoja au
Hapana, chumba wanajitenga, kila mmoja chumba chake. Wanaweza kaa meza moja wakala pamoja, anamfulia, anampikia, wanaongea, wanacheka. Anaweza kuona mwili wake akiwa kichwa wazi, si kwamba ndo kashakuacha upo kwenye eda unajifunika gubi gubi. Hapana, bado ni mume wake. Ili asiwe mume, sharti eda iishe. Ndio maana nikasema si kila aliachwa si mke kweli.
naam, huyu anakuwa bado mke mpaka eda hii.
Kwa hiyo mpaka eda ishe. Sasa lingine kubwa kwamba eda lazima akalie pale, ikiwa talaka aliyompa ni talaka rejea. Talaka rejea maana yake nini? Talaka rejea ni talaka inayomruhusu mwanaume apate fursa kumrejea mke wake. Mfano, umempa talaka ya kwanza, una nafasi ya talaka mbili mbele, kwa hiyo unaweza kumrejea.
Naam, naam,
Ikiwa ni talaka ya pili, bado anaweza kumrejea. Lakini ikiwa ni talaka ya mwisho, pale sasa hapaswi kukaa eda katika nyumba ya mume wake, kwa sababu kile kinachoitwa qiyamu zaujia haipo tena. Yani hapa itabidi akae eda kufata ile sheria, lakini matumaini kwamba anaweza akamrejea hakuna, kwa sababu talaka ni talaka ya mwisho.
hakuna.
Kwa hiyo nitumie fursa hii niwaambie wanawake wa Kiislamu popote pale walipo duniani, mwanamke aliyeachwa, iwe talaka ya kwanza au talaka ya pili au talaka ya tatu, hata ikiwa talaka ya mwisho, hawezi kuolewa papo kwa hapo mpaka amalize kukaa eda yake. Lakini mwanamke leo kaachwa, lugha zao za mjini, shoga fadhali, mie kesho naolewa na mwingine. Ndoa ile hata ikifungwa na kadhi wa Maka na Madina haiwezi kusihi, kwa sababu miongoni mwa mambo yanayozuia ndoa ya Kiislamu isiswihi
Naam,
ni yako mengi ambayo yanapelekea ndoa ya Kiislamu isikubalike kusihi. Mojawapo, mwanamke anapokuwa anatumikia eda. Ikiwa mwanamke anatumikia eda, hairuhusiwi kuolewa mpaka eda yake ishe. Na mwanamke ikiwa amepewa talaka ya kwanza anatumikia eda, yule mume bado ni mume wake. Ili asiwe mume wake, sharti lazima eda ishe. Ndio akasema wanawachuoni wa Kiislamu, utengano uko aina mbili. Katika lugha ya kisheria wanaita bainuna. Kuna bainuna kubra na bainuna sughra. Maana yake kuna utengano mkubwa na kuna utengano mdogo. Aliyepewa talaka moja, ni kweli pale wametengana, Lakini utengano ule ni utengano mdogo. Aliyepewa talaka ya mwisho ya tatu, sasa yule ndio ameachwa au ametengana na mumewe utengano ulio mkubwa. Yote tisa, hata kama ni talaka ya mwisho, lazima amalize eda yake, ndipo sasa anaweza akaolewa na mtu yoyote. Sasa wanawake wa zama hizi bana, shoga ameniacha, amenipa talaka labda ni ya kwanza au hii ni ya pili. Talaka ile bado haipelekei wewe kutoka katika duara ya kuwa mke wake. Kuna process, nikasema amekuacha, bado kuna muda amepewa yule mwanaume ili ile ndoa ivunjike. Ndoa haivunjiki pale pale tu, haivunjiki hivi hivi, kuna mpaka eda yako ishe.
Baada tu ya kukuacha haivunjiki pale,
Na tukirudi katika eda, eda ziko aina nyingi, yani wanawake wako aina nyingi katika kukaa eda. Wanawake wengi leo kipimo cha kukaa kwao eda ni miezi 3, jambo ambalo si kweli, si sahihi.
si sahihi.
Sio sahihi kuwa kila anayekaa eda kipimo cha eda yake ni miezi 3, si kweli. Inategemeana na hali ya mwanamke. Kwa mfano, kuna mwanamke anatakiwa akae eda hedhi 3, na kuna mwanamke anatakiwa eda akae eda miezi 3, na kuna mwanamke anatakiwa akae eda miezi 4 na siku 10, na kuna mwanamke anatakiwa akae eda hedhi moja tu, na kuna mwanamke anatakiwa akae eda miaka 4. Yote hii wanawachuoni wamezidadavua na kuzichambua. Kwa mfano, mwanamke anayetakiwa kukaa eda hedhi 3 ni yule mwanamke aliyeachwa talaka rejea, sawa? Kisha akawa anapata hedhi. Kwa kuwa ameachwa akiwa msafi, anaambiwa eda yake atahisabu kwa kutumia hedhi zake. Wengine wakasema tahara. Kwa hiyo aende aingie katika hedhi, manake hapa ni moja, ametoharika, anakwenda tena, ameingia tena ya pili, amekwenda mara ya tatu, akisha toharika jambo limeisha. Wengine wakasema hapana, aingie kutoharika ndo moja, tahara ya pili ni 2, na tahara ya tatu ni 3. Lakini mwanamke aliyekoma ambaye hapati hedhi, ama kwa umri, kwa ugonjwa, huyo sasa ndio kipimo cha eda yake ni miezi 3. Lakini madada zetu leo huko mjini na miezi tu.
Wamebaki na miezi mitatu.
Sasa inawezekana akahesabu kwa miezi, kisheria ikawa eda yake haijaisha, kalewa. Na mwanamke anayetakiwa kukaa eda miezi 4 na siku 10 ni yule aliyofiwa na mume. Na mwanamke anayetakiwa kukaa eda hedhi moja, aliyejivua katika ndoa akajikhului, au kadhi kavunja ndoa yake. Na mwanamke ambaye kadhi atahukumu akae miaka 4 ni yule aliyepotelewa na mume, haijulikani yuko wapi, hakuna taarifa, hakuna habari yoyote, ataambiwa akae miaka 4. Baada ya hapo sasa akae miezi 4 na siku 10, kukisia kwamba pengine amekwisha fariki. Kwa hiyo dada zetu leo hizi haya mambo hawayajui, anakurupuka tukaachwa leo, kesho kaolewa. Na akina baba tunachakachuliwa. Usioe mwanamke aliyeachwa mpaka ufuatilie background yake, ameachwa lini, eda amekaa kukaa.
Ameachwa lini?
Msibebana hivi hivi tu, mtakuwa mnazini. Kwa hivyo si kila aliyeachwa ameachika kweli, na si kila aliyeachwa si mke. Kwa mfano, mwanamke aliyeachwa talaka moja au talaka labda ya pili, anatumikia eda yake, bado ni mke wa mtu. Mume akidondoka akiwa anatumikia eda ya talaka rejea, wanawachuoni wanasema automatically eda imebadilika, ile ya kuachika imekufa, anakaa ya kufiwa. Sasa unakaaje eda ya kufiwa wakati umeachwa? Maana yake we bado ni mke wake. Ili usiwe mke lazima eda iishe. Kwa hiyo hii message ndio leo nimetaka kuambia wanawake wa Kiislamu, msikurupuke, msiwe na haraka. Mkiachwa na waume zenu, hisabuni masiku ya eda zenu. Ikiwa mnapata hedhi, muhisabu hedhi 3 au tahara 3. Ikiwa hampati hedhi, muhisabu kwa miezi 3. Eda ikiisha kabla hajakurejea, hapa kweli ngoma imetoka.
kama wanavyosema.
Na kama itakuwa ni ya talaka rejea, kwa wahakikishe pia kuwa wanasubiria hizi eda zao wakiwa pale pale kwenye nyumba zao.
Naam, nyumbani kwa mume. Nyumbani kwa mume wanakula pamoja, wanacheka pamoja, kila kitu pamoja.
Shekhe, hili nimejaribu kurudia kwa sababu hili kidogo kwa ulijaribu kutoa mfano pia wakati unalieleza kama hatua. Hili limekuwa na uzito sana hususan kwa zama tulizokuwa nazo, na najaribu kufikiri kwamba uzito unaweza kuwa unasababishwa na nini zaidi. Mathalan, kwanza watu wengi katika kuachana kwao ambako kwingi kunasababishwa na ujinga ule kutokuwa na elimu sahihi. Watu wengi katika kuachana kwao, hizi hatua ulizozitaja zote wengi hawazifuati, na inaweza ikafuatwa moja, nyingine ikaachwa, au inaweza zisifuatwe zote, ikawa yale mtu akagawa talaka kwa ukoo mzima. Hili la kusubiria nyumbani, imekuwa ni shida sana. Kwa uzoefu wako Sheikh, ukitoa uelewa kwa wale ambao wanaelewa na hawasubiri, kwa uzoefu wako unadhani kuna sababu nyingine yoyote ukitoa ujinga? Kwa sababu tunafahamu wapo watu wengi sana wanaachika hizi talaka rejea, lakini tunaweza kusema zaidi ya 80% hawasubirii eda yao wakiwa katika nyumba za waume zao. Kwa sababu kwanza unakuta namna yenyewe watu wengi achana inakuwa ya vurugu, inakuwa ya uadui. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa shida. Unadhani ukiachana na ujinga kuna sababu yoyote inapelekea wanawake, dada zetu kushindwa kukaa kusubiria eda wakiwa katika nyumba za wanaume zao?
Sababu ya kwanza kama tulivyosema ni ujinga. Sababu ya pili ni hasira. Kule kuachana kwa hasira, kwa uadui na uhasama hupelekea mwanaume mwenyewe ndo anamfurumusha mwanamke na anamtupia mizigo nje. Wakati Allah kaanza kumsemesha mwanaume, fattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, mcheni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe wake zenu wanaotumikia eda ya talaka rejea pindi wanapokalia eda katika majumba yao.
Naam.
Kisha akawasemesha wanawake, wala yakhrujna, wala wanawake wenyewe wasitoke.
Kila mtu amepewa maelekezo
Kila mmoja amepewa maelekezo yake. Kwa hiyo wanaume kwanza, sisi wakorofi tunaanza kutimua, toka. Yani unamfukuza mwanamke kama wanasema kama mbwa koko vile, tupa vitu vyake nje nini.
au rudi kwenu ukajifunze. Maana imekuwa ni kauli maarufu sana ambao watu wanaacha talaka rejea wanaitumia kwamba nakupa talaka moja, rudi kwenu ukafunzwe adabu.
Mara nyingi mimi hii kauli ya wanaume kuwarudisha wake zao katika nyumba za wazazi wao huwa mimi siikubali. Ni bora kama ulivyosema wewe, huyu kamuacha na kuacha kwa talaka moja, nenda kajifunze. Lakini kuna wengine bila ya talaka anamwambia tu mke wake, umekuwa kiburi, nenda nyumbani kwa wazazi wako kapumzike au ukajifunze,
Kama anampa likizo.
kama anampa likizo. Katika Uislamu kitu kama hicho hakuna. Mimi huwa nawaita hao ni wanaume wanaokimbia majukumu.
Na
Ni mwanaume anayeona kwamba sasa ninaona kama kidogo maisha yanakwenda kombo, nanga inaanza kupaa, atafuta namna kukwepa majukumu yake, nenda kapumzike kwa wazazi wako mpaka nitakapokufuata. Hii si kweli. Mke na mume wakitofautiana, sheria imeelekeza namna nzuri ya kutatua matatizo yao. Kwa mfano, mwanamke ikiwa na maasi mumewe, Qur'an imesema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Mrekebishaji namba moja wa mwanamke ni mumewe. Qur'an inasema wapeni mawaidha mtakapowaona wake zenu wanabadilika, wamekuwa viburi, wanawaasi. Ikiwa mawaidha hakuyasikia, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika tandiko. Kwa wanawake wa zamani, kama mume anamwachia kitanda anakwenda sitting room kwenye masofa, pigo kubwa sana.
hizi ni hatua ambazo wanaume tunapewa.
Hatua ndio. Kwa mwanamke wa sasa, sijui ukishampisha hicho kitanda na kwambia afadhali umenipunguzia shida.
Na
Hatua ya tatu, Qur'an nasema wadribuhunna, Wapigeni. Mfasiri wa kwanza wa aya za Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwabainishia, kuwafafanulia, kuwatafsiria kile kilichoteremshwa juu yao. Katika Sahihu Muslim Mtume anasema ai idribuhunna darban ghaira mubarrih, wapigeni pigo lisiloumiza. Ukimwona mwanaume katafunua mkewe, mke paka vimba uso, shekhe, utadhani mwanamke amebandikwa kipande cha kitumbua, ujue huyo sio mume mwema. Huyu mtume aliyesema jamani wapigeni, hajawahi kupiga maisha yake. Mtume aliyetafsiri aya ya Qur'ani kwamba wapeni mawaidha, wasiposikia muhame katika tandiko, wasiposikia muwapige. Mtume anasema aya hii inakusudia kuwapiga kulikokuwa hakuumizi, lisiloumiza.
Pigo lisiloumiza.
Wakasema baadhi ya wanachuoni ni unachukua kijiti cha mswaki, kama kwa kijiti cha mswaki
Kwa unaweza ukapata picha.
unaweza kupata picha mwanamke huyu bwana huyu sasa ameshakasirika.
Anaweza akaumia.
Lakini leo wanaume wanapiga wake zao ngumi, mateke,
Msemo wa Waswahili kidogo unaendana na maelekezo hayo. Mwanamke anapigwa kwa kanga. Waswahili una msemo maarufu sana huu. Nimejaribu kutoa huu msemo kwa sababu miongoni mwa kadhia ambazo kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, lakini mfuatiliaji mzuri wa habari za ndani, miongoni mwa mambo ambayo hayakauki sana katika taarifa ni haya matukio ya wanawake kupigwa mapigo ambayo hayazungumziki. So wakati mwingine zipo baadhi ya picha za majeraha ambayo hawa wanawake wanakuwa wameyapata baada ya kupigwa na waume zao. Ukizitazama mwili unakusisimka. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo wanaume hawayafanyii kazi ni katika hili eneo ambalo umelizungumza Sheikh, aina ya upigaji, pigo gani? Kwanza wengi zile hatua mbili zilizoelekezwa moja kwa moja tunaenda katika hatua na ndio maana labda pengine kipimo cha pigo linakuwa kubwa kwa sababu anafanya kitu katika wakati ambao sio sahihi.
wanaziruka. Ya tatu.
Kuna mambo mawili nyuma alitakiwa aanze kuyachukua, pengine anafanya katika wakati ambao sio sahihi. Ninaweza nikalisahau ili Sheikh, na ni jambo ambalo kiukweli limeiumiza sana jamii yetu. Ninaweza nikalisahau, nikupe dakika kadhaa uweze kuwanasihi wanaume katika hili jambo.
Nitoe kisa kimoja cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja aliwakusanya masahaba akapanda juu ya mimbar
Naam.
kwa tukio ambalo, yani katika kipindi ambacho haikuwa rasmi tena, sio sala ya Ijumaa. Akawaita masahaba akawatolea khutba, yani mawaidha, akawaambia laqad tafa bi ahli Muhammadin nisaun kathir yashkuna azwajahunna, hakika wanawake wanazunguka sana kuja katika nyumba yangu.
Naam.
Yani Mtume anasema nyumba yangu imekuwa wanawake wanafanya kama tawafu, kuzunguka, akiwa na maana ya kuwa wanawake wanaenda kwa wingi katika nyumba yake, wanaenda kwa wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafata nini hao wanawake? Wanawake walikuwa wanafunga safari zama za Mtume, wanakwenda kwa wake zake Mtume kupeleka malalamiko na mashtaka dhidi ya waume zao kwamba wanapigwa sana. Bwana Mtume akasema laisa ulaikum khiyarukum, hao wanaume wanaowapiga wake zao hawa sio wabora wenu. Kwa hiyo Mtume amekwisha kata shauri, mwanaume mwenye kumpiga mkewe si mwanaume bora. Anaweza kaja mtu, shekhe anataka kutuambia nini wakati Qur'ani imeruhusu kupiga? Kuna kuruhusiwa kupiga na kuna wewe kupiga. Bwana Mtume hajasema kwamba msipige, hawezi kupingana na aya ya Qur'ani. Ile Bwana Mtume anasema asiyepiga akajiepusha na suala zima la kupiga, hawa ndio walio bora. Sababu mara nyingi wapigaji hawafati kanuni za kupiga. Bwana Mtume anasema mpige upigaji usioumiza, na akasema msipige uso.
Leo wanawake wengi wanaumizwa na waume zao na kuharibiwa wapi? Usoni. Mwanaume huyu ambaye amebadilika, amekuwa nyumbani Tyson, anajua kumpiga mkewe vizuri, kijiweni kwa marafiki zake
Mkia.
anafyata mkia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, nami Muhammad ni mbora wenu, lakini ni mbora kwa familia yangu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anathibitisha hilo.
Anathibitisha mwanaume mbora ni yule ambaye ni mbora kwa mkewe. Leo tukiamua kuwaita wanawake tukawavalisha niqab, tukasema bana, tumekuvalisha niqab usionekane, tuambie mumeo mbora si mbora, tutapigwa chini kwa asilimia 99.9. Sasa ukae ukifahamu, ikiwa mke wako anashindwa kukusifia, anashindwa kusema alhamdulillah nina mume bora, shekhe, wewe umekula kwako hiyo. Leo kuna wanaume wanasifiwa makazini, wanasifiwa na majirani, wanasifiwa vijiweni, ni mwema, mkarimu, mcheshi, kwa mkewe zaidi ya mwanajeshi. Sasa hawa hawafuati mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Shekhe, narudi katika hatua zile. Nimejaribu kuzipitia kichwani wakati tunaendelea kukusikiliza. Nikagundua miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea zile hatua kutokufuatwa, na imekuwa ni sababu kubwa sana katika jamii zetu, hususan kwa zama hizi tulizo nazo. Kigezo cha mali. Kundi kubwa la ndoa ambazo au la familia ambazo Allah ameneemesha katika upande wa kipato, kunakuwa kuna shida sana inapotokea swala la kuachana, na shida kubwa inazalishwa na, nitumie neno, tamaa ya mali. Kwa sababu pale inapotokea hatua tu ya labda mmoja ameona au mume ameona na kila sababu kwa mambo fulani, kwa sababu ambazo pengine ni za msingi sana, na kila sababu ya kuacha au na kila sababu ya kutoa talaka, iwe ni rejea, iwe ni pengine anaweza kama ametoa talaka rejea, na iwe ni funzo, au iwe pengine kuona mke wangu nikifanya hivi anaweza akarekebishika. Lakini kwa kufanya vile sasa, kwa sababu ya zile tamaa za mali, kila mtu anakuwa yuko attention sasa hapa na kwenda kuachika. Mali tumechuma wote, mali hivi na hivi. Na kuna kundi ambalo linakuwa linacheza wajibu mkubwa sana katika kuharibu ndoa. Kundi la tunasema washauri. Maana na kundi hili mara nyingi sana limekuwa likiumiza kwenye upande wa wanawake, kwa sababu wengi ndio sana wamekuwa ni watu wa kulishwa maneno. Na kwa bahati mbaya anaweza akawa analishwa maneno na watu wa karibu zaidi kwake, pengine anawaheshimu zaidi. So wakati mwingine anaweza akawa analishwa maneno haya hata na mama yake mzazi. Kundi hili likaanza kupeleka taarifa na tahadhari nyingi kuhusiana na mali zaidi kuliko kile ambacho kipo mezani. Hili shekhe, unalionaje?
Wallahi, kama ulivyosema, akina mama wengi wa Kiislamu mamufti wao ni akina mama wenzao. Masala ya dini, badala ya kutaka ushauri kwa watu wa dini, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye ilmu, wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Wao wanakimbilia kwa marafiki zao, mashoga wenzao, na wanawashika masikio. Na hapa nitumie fursa hii, japo nitawakera kina mama, niseme ya kuwa katika Uislamu hakuna kinachoitwa tumechumwa pamoja. Hilo katika Uislamu halipo.
Angalizo zuri sana hili ambalo limekuwa wengi wamekuwa hawalifahamu au pengine wanalikaidi. Sasa kuna hivi vyote viwili. Pengine mtu ni ujinga halifahamu hili, lakini pengine akishaelezwa anabaki na msimamo kwamba usiniambie kitu hapo, hamnielezi kitu, dini nitaifuata kwenye mambo yote, lakini sio hapo.
Naam, na bahati mbaya wanawake wengi maskini wa Mungu ni madhaifu wa imani. Nirudi nyuma kidogo, tunaona hata katika mirathi anapofariki mzazi, makaka wanapendekeza tugawane mirathi kwa mujibu wa sharia za Uislamu.
Naam. Naam.
Madada anasema baba, ngoma mahakamani, kwa sababu wanajua kwenye Uislamu mwanaume atapewa mara mbili ya mwanamke, pasu kwa pasu, wanakwenda mahakamani.
Wanataka pasu kwa pasu. Naam.
Maskini wa Mungu wanakufuru, wanamkufuru Allah na kuikufuru Qur'ani bila kujijua. Tukirudi sasa, tumechuma pamoja. Huyu anayesema tumechuma pamoja, nyumba anayokaa hakuna hata tofali moja ambayo ameichangia. Hakuna chochote alichochangia katika mali za mume wake. Sheria hizi zilizowekwa na binadamu wenzetu, mimi huwa napenda kuiita kwamba ni sheria ni kengeza, ni chongo.
Naam. Naam.
Mwanamke ni mama wa nyumbani, analishwa, anavishwa, kila kitu anafanyiwa na mume, huduma zote.
Anapewa huduma zote na
Mume anahangaika mwenyewe asubuhi hadi jioni, kajenga nyumba, kafungua duka, kafungua mradi huu. Eti wakiachana wanasema wamechuma wote.
wamechuma
Lakini mfanyakazi wa serikali akiachishwa kazi hawasemi kwamba kachuma pamoja na serikali, naye wachukue pasu kwa pasu serikalini au kwenye watu binafsi. Sasa unauliza kachangia nini? Pale wakati mko naye kwenye ndoa alikuwa akikupa ushauri na nini. Ina maana marafiki zangu walionipa ushauri katika kujenga nigawane nao.
wote nigawane nao.
Uislamu unasema mke na mume wakiachana
Naam.
watagawana mali pale ambapo mke kweli amechangia na yeye katika mali zile, ama kwa nguvu zake au kwa pesa zake. Labda mwanamke naye alikuwa ndo anauza lile duka kwa sababu alitoa nguvu yake, yuko pale, sawa. Mwanaume atakuwa mpe anachostahiki. Kama alikuwa akimlipa mshahara mkewe, hana chake, alikuwa anapata cha kwake, alikuwa kazini kama kwa mtu mwingine.
Alikuwa kazini kama ambavyo angekuwa kazini sehemu nyingine.
Kwa hiyo kama mwanamke hajachangia katika ujenzi wa nyumba, hajachangia katika shamba, hajachangia lolote, yote yamefanywa na mwanaume. Mwanaume anapomwacha pale ampe kitoka nyumba kama ihsani, lakini sio kwamba pasu kwa pasu. Hii ni dhulma, anachukua mali ambayo nafsi yake inashuhudia hakuichuma, bali pengine aliikuta.
Hili limekuwa eneo tata sana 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 katika zama tulizo nazo, na ni eneo ambalo ukilitazama kama shekhe tunasema tufanye tafiti, tupite huko ulipokugusia mwanzoni kwenye mahakama zetu hizi. Mashauri ni mengi sana, na cha kusikitisha mashauri mengi yamepelekwa na Waislamu. Mengi sana yanapelekwa na Waislamu, na sijui niseme shida inaanzia wapi, lakini dada zetu, wake zetu wengi sana wamekuwa wakikataa sheria ya Kiislamu katika maeneo ambayo wamekuwa na dhana potofu nayo, kwa maana wamekuwa wanaona kama inawakandamiza. Na kwa bahati mbaya sana siku hizi kumekuwa na wapiga kelele. Yaani natumia hili neno, siku hizi kumekuwa na wapiga kelele, kumekuwa na wanaharakati wa mambo ambayo hayahitaji harakati. Yaani mathalan kumekuwa na wanaharakati wa masuala ya wanawake ambayo hatukatazi kuwepo, na pengine hatuwezi kusema yote wanaoyafanya hayafai katika hizo wanazoziita harakati zao, lakini wamekuwa ni chachu kubwa sana ya kupelekea wanawake wa Kiislamu kuikataa sheria ya dini yao. Labda shekhe, nikupe fursa hapa. Pengine wanakataa kwa kukaidi, kwa sababu wapo wanaokaidi, na hii inakuwa ni wengi sana, kwa sababu zinapoanza vuguvugu la kuelekea huko, tumechuma wote, tumefanyaje, wengi wamekuwa wakielezwa sheria inavyosema, lakini wengi kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya ushauri wanaopokea kwa watu mbalimbali, na wakati mwingine kwa sababu ya hawa wanaharakati kwamba tutakusimamia hili, tuchukue hatua zaidi, wengi wamekuwa wakiweka pembeni sheria ya dini yetu adhimu ya Uislamu. Pengine labda hawajui madhara yake. Hebu Sheikh, nikupe fursa kupitia Ncha Kali Podcast uweze kuwaeleza dada zetu, wake zetu madhara Ya kuikataa sheria ya Kiislamu hususan katika kuhukumisha masuala ya ndoa kama haya?
Kwanza niseme hakuna dini, mfumo ulio mzuri ambao umempa mwanamke haki yake na kumnyanyua mwanamke katika daraja lililo kubwa kabisa kama dini yetu tukufu ya Uislamu. Wakati wanaharakati wanasema mwanamke ni sehemu ya jamii, Uislamu unasema mwanamke ndio jamii nzima. Na ukimwona mwanaume hodari mahiri, basi ujue nyuma yake kuna mwanamke hodari mahiri. Hivyo ndivyo Uislamu unavyotuambia. Na mwanamke namna alivyotukuzwa katika Uislamu, Qur'ani na sura 114, sura ya 4 imepewa jina la An-Nisa, bi maana sura ya wanawake. Lakini pepo ya watu wote duniani tumeambiwa pepo imewekwa chini ya nyayo ya kina mama, bi maana mama zetu waliotuzaa. Na hata Bwana Mtume alipoulizwa nani mtu wa kwanza anastahiki msaada wangu, kampani yangu, ihsani yangu, karibu wangu, akasema mama yako. Akaulizwa kisha nani, akasema mama yako. Akaulizwa kisha nani mara ya tatu, akasema mama yako. Akaulizwa mara ya nne, akasema baba yako. Kwa nataka wanaharakati wafahamu kwamba Uislamu haujamkandamiza mwanamke, bali umempa mwanamke heshima ya hali ya juu na nafasi ya hali ya juu. Bali hawa wanaharakati wao ndo sehemu ya uharibifu. Wameharibu sana jamii ya akina mama na wamechangia sana ndoa nyingi kuharibika na kuvunjika kwa sababu tu kuwashika masikio akina mama na kuwapa viburi ambavyo ni vya bure. Sasa nirudi kwa wanawake hasa wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura 33 Al-Ahzab anasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wala haipaswi kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pindi Allah na mtume wake wanapokata shauri, wanapoleta sheria, hukumu, wao wakawa na khiari ya kutofata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kufanya hivyo bila shaka amemuasi Allah na mtume wake, na mwenye kumuasi Allah na mtume wake huyo amepotea upotofu ulio mbali kabisa. Katika Suratul Jinni anasema, waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Na mwenye kumuasi Allah na mtume wake huyo mafikio yake ni moto wa jahannam na atakaa ndani yake milele. Wanawake wa Kiislamu popote pale walipo wafahamu aya hizi katika Qur'ani. Kuna sheria za Allah ambazo hazina doa wala dosari hata kidogo, na kuna sheria za binadamu na hawa wanaharakati ambao wamesababisha wajane kuwa wengi sana katika Afrika yetu hii. Tukipiga tathmini leo, wanawake walioachika ni wengi kuliko waliomo ndani ya ndoa. Sababu ziko nyingi za kuachika, zingine zinasababishwa na wanaume wenyewe, kuto kuwajibika kwetu, kuwatelekeza kina mama, lakini wanaharakati hawa pia wanachangia. Na ndio maana leo nchi yetu kuna kikundi kimezuka cha akina mama wanafanya party au sherehe ya kusherekea mwanamke akipewa talaka. Ingia kwenye mitandao Sheikh, utaona mwanamke leo akipewa talaka, mashoga na mashosti wanakusanyika, utadhani ni pati fulani ya harusi au kuna sherehe fulani, eti anasherekea kuachikwa kwa mwenzao kuwa bachelati kwa lugha za kisasa. Yani mwanaume, yani bachela ni tatizo, mtu kuwa bachela ni tatizo kubwa sana.
Lakini wao wanafanya sherehe maalum kusherehekea.
Wao wanafurahia mtu kuachika. Yani talaka ambayo ikitoka arshi ya Rahmani hutikisika kwa uzito wake, wao
Wao wako sehemu tu Dar es Salaam.
wanasherekea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, mnajua Ibilisi sasa hivi yuko wapi?
Unajua ndugu yangu Rajab, Ibilisi ana umri mkubwa sana.
Naam.
Ibilisi alikuwepo kabla hata baba yetu Adam.
Naam.
Kamkuta Adam anaumbwa, anamuona. Fikiria alikuwa na umri gani wakati huo.
Kama experience.
Adam kaishi miaka 1000.
Naam.
Huyo Ibilisi ana miaka mingapi mpaka leo? Bwana Mtume anasema amejenga arshi yake juu ya bahari. Ni kana kwamba amestaafu, hanyanyui mguu wake ila kwa wale mawalii wa Mungu ambao wanaweza kuwapa tabu vijana wake. Kwa hiyo anatuma yabathu sarayahu, anatuma vijana wake sasa wadogo wadogo wale, nendeni mkaharibu watu.
Fanyeni kazi.
Sasa Bwana Mtume anasema anapeleka ripoti baada ya swala ya Isha. Huyu anasema leo bwana nimepambana mpaka fulani na fulani ngumi nje nje. Anamwambia kutwa nzima umefanya hili bwana, hujafanya kazi kubwa. Mwingine anasema nimefanya hiki. Atakayesema nimeachanisha mke na mume, anamwambia neema anta, wewe sasa ndo safi. Na anamuahidi sasa kuanzia pale atakuwa katika crew yake, atakaa kule ikulu sa kwake. Angalia Ibilisi anashangilia, anafurahia na kutoa tuzo maalumu kwa kijana wake atakayefanikiwa kuvunja ndoa ya mke na mume.
Kuvunja ndoa. Alafu kuna watu
Wanasherekea. Sasa kama sio watoto wa Ibilisi hawa kina nani sasa? Na Mtume anasema laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, hayuko pamoja nasi anayemharibia mke kwa mume wake. Sasa hawa wanaharakati wanawapa kina mama jeuri. Mwanamke bwana mjasiriamali, mwanamke mwenyewe jitume, usisubiri kutafutiwa na mwanaume.
usifanywe zuzu
Mwanamke utabakia kuwa mwanamke, kwa sababu haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyotuumba. Hata siku moja haiwezi kuwa vice versa, mwanamke kawa mwanaume na mwanaume kawa mwanamke. Kwa hivyo hawa wanaharakati wasitupotoshe akina mama, wasituharibu wakatutoa nje ya sheria ya Allah na mtume wake, tukajikuta tunapata ghadhabu za Allah na mtume wake, na wakati mwingine hata laana za Allah na mtume wake. Na iko siku mtaondoka duniani, ukija kufa huyu mwanaharakati atakusaidia, utakutana na Allah na mtume wake, atakwambia ulitupinga duniani, uliwachagua wanaharakati.
kabisa.
Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, rudini katika dini yenu tukufu ya Uislamu, rudini kwa mashehe zenu, na mashehe tuko tayari pale mnapodhulumiwa tutasimama na nyinyi na kupaaza sauti zetu kwa ajili yenu.
Shukran sana Shekhe. Muda wetu unakwenda unakimbia, lakini mada nayo inazidi kuwa tamu sana sana sana. Kuna eneo moja na ningependa niligusie pia kuhusiana na wanaharakati, alafu kabla hatujahama hapo ili tuelekee ukingoni kabisa kuhitimisha Ncha Kali podcast yetu ya leo. Miongoni mwa matokeo au madhara makubwa sana ya wanaharakati ambayo yametengenezwa sasa hivi, unajua vita kubwa inayopiganwa Shekhe, ambayo ndio vita kubwa yenye madhara zaidi, ni vita ya kifikra. Una kumtengenezea mtu namna ya kufikiria mambo, namna ya kutazama mambo, mtazamo wa lugha ya kigeni wanasema attitude. Ukishacheza na attitude ya mtu umemmaliza. Sasa hivi miongoni mwa mambo ambayo katika jamii zetu Afrika Mashariki hususan Tanzania imekuwa ni fahari kwa mwanamke kuwa single mother. Imekuwa ni fahari mitandaoni huko. Miongoni mwa mambo ambayo yanasikitisha sana, mwanamke atapost mtoto wake, atapost analipa ada, yani imekuwa ni fahari, na kumekuwa kama hakuna haja ya ili upate mtoto uingie katika ndoa, uolewe, uwe chini ya mume. Yani imekuwa wao wana uwezo, swala sikupata mtoto, ana uwezo wa kutafuta mtu akapata mtoto, haya mambo yakaisha. Ni kama kwao imekuwa ni nafuu, yani kama kuna uhuru fulani kwao kuishi bila kuwa katika ndoa. Imekuwa ndoa imeonwa kama imetengenezewa hizo dhana, ndoa ikawa imechukuliwa kama jela fulani, kama kitu ambacho kinamfunga mwanamke. Miongoni mwa mambo yanasikitisha sana, washabiki wakubwa wa hili na wanaendelea kuongezeka kuwa washabiki ni dada zetu wa Kiislamu. Ni eneo ambalo binafsi linaniumiza na kama jamii tuna kila sababu ya kuchukua hatua. Nikupe fursa pia kupitia Ncha Kali Podcast, Shekhe, wanasihi dada zetu katika hili, alafu tutakwenda kuhitimisha katika anwani yetu nzima ambayo ilikuwa mezani katika Ncha Kali Podcast ya leo. Karibu.
Naam. Ikiwa mwanamke anaona fahari yeye kuwa single mama, basi nimwambie pole sana, umekosa nusu ya dini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tazawaja faqad istakmala nisfa dini, atakayeoa au akaolewa, hakika huyo amejikamilishia nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi. Katika riwaya nyingine, falyattaqillaha fi shatri albaqi, basi aendelee kumcha Mola wake katika nusu iliyobaki. Bwana Mtume anasema ndoa ni nusu ya dini. Kama kuna mwanamke wa Kiislamu anafurahia yeye kuwa single mama, anasema alhamdulillahi, niko mwepesi, nimetua jabali, mama pole sana. Ikiwa ndoa inakubusti kufikia kuwa nusu ya dini, dini yako inafikia nusu. Hebu niambie, unapokuwa bachela au bachelati, dini yako ni kiwango gani? Walidhalika kuna hadithi imekuja kiufundi, baadhi ya wanawachuoni wakaitani, inayosema shirarukum uzzabukum, wenye shari katika nyinyi, yani wanadamu wenye shari ni wale mabachela. Na ndoa ni hishma, ndoa ni hishma kubwa sana kwa wenye kujua hishma.
Sana.
Akikuona kwamba wewe ni single mama, single mother, automatically atakushusha hishma. Lakini unapokuwa uko ndani ya ndoa, automatically wewe umepata hishma kubwa sana. Alimamu Abu Hanifa, imamu wa kwanza katika maimamu wanne wa Kiislamu, alifiwa na mke saa 7 adhuhuri, alasiri akazika, magharibi akaposa, isha akaoa. Watu wakapiga makelele kweli kweli, kwa lugha sasa mtu mzima hovyo, alikuwa hampendi, yeye ndo kamuua. Akaulizwa, Imamu, wewe ni mwanawachuoni mkubwa, unategemewa katika zama hizi, mke wako hata wale malaika wawili Munkar na Nakir hawajamaliza maswali yao kaburini, wewe unachukua jiko jingine, inakuwa vipi?
Jingine.
Akasema, mke wangu ana bahati kubwa sana, amekufa ndani ya ndoa, hakufa akiwa bachela. Lakini mie na ubabu wote huu na utu uzima wote, usiku huu nalala nikiwa bachela, nimehofia khashitu an amuta hadhihi lailata fa alqa Allaha azaba, nimechelea, nimehofia kufa usiku huu nikafa hali ya kuwa ni bachela. Sasa kina mama masingo madha, zingatieni sana maneno ya Mtume na maneno ya wanawazuoni wa Kiislamu. Kufa bachela kwa kujitakia ni makosa makubwa sana, na kwa kuwa na fahari ni kitu kibaya sana.
Na kwa kuona fahari.
Ndoa ni utulivu. Kwa hiyo masingo mother au masingle mother hawa hawana utulivu hata kidogo. Kwa nasi ya Qur'ani tukufu, wa min ayatihi, na katika alama zake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ni pale alipokuumbieni Allah wenza wake waliotokana na nafsi zenu ili mpate kutulia. Ndoa ni tulizo kwa mwanaume na kwa mwanamke, na mwanaume asiyekuwa ndani ya ndoa hana utulivu, na mwanamke asiyekuwa ndani ya ndoa hana utulivu. Hata kuogopeka huwezi kuogopeka. Chukua mfano mmoja leo, mwanamke umtupe tu pahala alipokaa nyani, hamuogope mwanamke. Nyani akimwona mwanamke hata awe mtu mzima hamuogopi, anaweza akamvaa akamnyang'anya chochote alichonacho mkononi.
No.
Lakini mwanamke yule akiwa na mtoto wake wa kiume miaka 4 5, nyani ataogopa,
Hamfuati.
hawezi kumfuata. Lakini hao masingle mother hawa matamanio yao wanayadhibiti vipi? Kwa hiyo utakuta kwamba wana marijali wao ambao wanashare nao maasi. Sasa tukirudi katika Qur'ani, zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah.
Dhambi ya kwanza kwa ukubwa ni dhambi ya shirki, ushirikina. Dhambi ya pili ni mauaji, kutoa roho ya mtu, na dhambi ya tatu ni uzinifu. Sama single mother wengi wao wana maboyfriend, wana marafiki wa kiume. Anasema mimi nishazaa inatosha, nina buzi langu ambaye ananitimizia ya kwangu. Mama, buzi anakupeleka motoni bila kujijua, kwa sababu wewe na yeye mnajikuta mnavunja rekodi, mnaingia katika watendaji wa madhambi, tena dhambi ya tatu kwa ukubwa. Ni kheri sasa ukawa huna ndoa, ndoa imeisha, ukawa unajistiri, unajihifadhi, unalinda utupu wako, haufanyi zinaa. Tunasema riziki imeisha, Allah hajakuletea nyingine, lakini unajistiri. Siku moja niliulizwa sababu ya mmomonyoko mkubwa wa maadili Tanzania. Kwa mtazamo wako nini sababu? Nikasema kuna sababu nyingi. Miongoni mwa sababu zinazopelekea kuwapo kwa mmomonyoko mkubwa wa maadili katika nchi yetu ni wasanii. Hawa wasanii wetu wanaitwa mastaa ni tatizo kubwa sana linalopelekea mmomonyoko mkubwa wa maadili.
Mmomonyoko. Naam.
Wawe waimbaji au wawe wale wanaoigiza. Tuangalie leo kupitia mitandao ya kijamii, unaona star fulani kazaa na yule mwanamke. Jamii yetu inajifunza nini? Watoto wetu wanajifunza nini? Kuna ambao kazi yao wao ni kuzalisha kila mwanamke, kuoa hawataki. Haya, geuza shilingi upande wa pili kwa kina mama. Tushasikia mara kadhaa hawa wasanii wakisema ya kuwa hajajaliwa kupata mtoto. Sasa unajiuliza, una mume? Kumbe wao wanaona kwa namna yoyote tu, vyovyote iwavyo, anahitaji apate mtoto. Nataka niwaambie, mtu yoyote anayetafuta ili mradi mtoto hali ya kuwa hayumo ndani ya ndoa, huyo anajiwekea alama ya kudumu inayothibitisha kwamba yeye ni mzinzi. Kwa hiyo walijue hilo, msifurahie kwamba mimi nimepata mtoto. Yaani ile umejijengea alama ya kudumu kwamba wewe ni mzinifu, ishara ya kuonyesha wewe ni mzinifu, na ndio maana umezaa, umezalishwa hali ya kuwa hauna mume au hauna mke. Na pengine mtoto yule akija kukua akajitambua, akajua mama alikuwa hana mume, baba yangu ni baba wa nje ya ndoa. Mtoto yule akakuwekea kitu moyoni kwamba mama yangu kumbe alikuwa hakutulia. Salamu hizi ifike kwa hawa wanaoona ya kuwa shida yangu ni mtoto tu na ndoa sio shida yangu.
Ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Shekhe bana, mimi ni kushukuru sana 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 kwa kuweza kushiriki nasi leo katika Ncha Kali Podcast. Allah akulipe kila la kheri. Kwanza kabla hatujahitimisha kipindi chetu cha leo, podcast yetu ya leo, leo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na si kila aliyeachwa si mke, anwani ambayo inawagusa zaidi mume na mke. Hao ndio wa kwanza wanaoguswa zaidi. Lakini kama utakuwa umetufuatilia vizuri, iwe kwa kutazama au kutusikiliza, utakuwa umeweza kuwafahamu wadau wengine katika hili ambao tumeweza kuwazungumza, wanaharakati wanaojiita wanaharakati, na shekhe amewaelezea mengi yanayowahusu, ameweza kuyazungumza. Lakini washauri mbalimbali, wapo marafiki, mashoga, wote wameweza kuelezwa. Lakini jingine la msingi sana sana ambalo tunatakiwa tulizingatie wote ambao tumefuatilia kipindi hiki ni kuwa kuna hatua ambazo za kuzingatia katika kuliendea jambo la talaka, lakini pia baada ya talaka yenyewe kutoka, pia kuna hatua za kuzizingatia sana na kuziacha. Moja kati ya hatua yoyote kunaweza pakapatikana makosa makubwa sana au ikafanyika dhuluma kwa mmoja kati ya wawili ambao wanahusiana na hili. Shekhe, tunaelekea kufunga. Nikupe fursa tu ya kuzungumza na wanaume ambao wao ndio watoaji wakubwa wa talaka, lakini pia nikupe fursa ya kuweza kuwanasihi wanawake ambao wao ndio wanaopewa hii talaka, lakini na makundi yote yanayoweza kuhusika kuingia kwa namna moja au nyingine katika talaka inapotokea wanandoa wakitalakiana, iwe ni wazazi, mashoga, hawa wanaharakati tuliowazungumza wote kwa ujumla wao, nikupe fursa ya kuweza kuwapa nasaha.
Naam, na saha zangu kwa wanaume wa Kiislamu wafahamu ya kuwa ndoa ya Kiislamu ni nusu ya dini, Na ni ibada kubwa kabisa. Panapobidi kuachana na mke wako, riziki imeisha, upendo umeisha, huruma imeisha na mahaba yameisha, sheria haikukatazi kuoa, kukuacha, basi sheria inakutaka uache kwa wema na sio kwa uhasama na uadui. Na ikibidi kuacha, ufate taratibu. Mwache mke wako akiwa katika tahara, asiwe katika siku zake, tahara ambayo hukumgusa ndani yake, na umwache kwa talaka moja, na umwache akae humo humo nyumbani kwako, mtafutie chumba kingine, na hakikisha eda inaisha akiwa ndani ya nyumba yako. Na wakati eda ikiisha, mpe atakitoka nyumba, mfanyie ihsani yoyote ili aanze vizuri maisha yake. Allah anasema wala tansawul fadla bainakum, wala msisahau fadhila na ihsani mlizofanyana kwa muda mrefu. Hal kadhalika kina mama wa Kiislamu, ikiwa riziki imeisha, wewe na mwenzako mnaachana, jitahidi sana kufata sheria na kanuni. Usiwasikilize mashoga, mashosti, kaa eda ndani ya nyumba ya mume wako. Allah anasema la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akaleta jambo akarudisha moyo wake nyuma, akakuomba radhi, akakurejea na maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo tufate sote taratibu na sheria na kanuni za dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini kubwa kuliko yote, kwa kuwa mambo ya ndoa ni mambo ya ibada, msiyafanye bila ya kuuliza. Sio maji yakishaharibika ndo mnaanza kuwasumbua mashehe. Shekhe nimempa tatu kwa dabo, sasa hakuna uchochoroshi hapa wa kumrudia. Nasikia kuna kauli nasema tatu ni moja, baada ya kuharibu.
Mwanzo ilikuwa tatu tatu.
Mwanzo ilikuwa tatu tatu, tena tatu zake, tatu za mama yake, za bibi yake wa kijijini. Kwa hiyo acheni kukurupuka, acheni jazba. Mwanamke akikushikilia niache, mwambie nakuacha, tulia, toka nje, nenda kwa shekhe msikitini, nyumbani kwake, muombe akuongoze. Ikiwa tutakuwa chini ya miongozo ya mashehe zetu, basi hata tukikosea hatuwezi kukosea sana. Narudi kwa wanaharakati. Wanaharakati, kama mna nia njema na akina mama wenzenu, basi hamwezi mkawaacha wanawake wakawa hawana stara, hawana ndoa, hawana familia zao. Na utakuta wanaharakati wao wenyewe wengi wao hawana waume. Na kusema la haki, utanisamehe, Kitanzania mara nyingi Mtanzania akikwambia we muhuni, hivi muhuni nakusudiwa nini?
Naam.
Lugha inaweza kaa ya kizamani, lakini muhuni Kitanzania anakusudiwa mtu asiyekuwa na ndoa.
Na si Kitanzania shekhe, niitilie msisitizo, kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, neno muhuni maana yake ndio hiyo uliyosema.
Ndio. Asante sana, nashukuru umenisaidia. Sasa ikiwa neno la muhuni Kitanzania na Kiswahili sanifu maana yake ni mtu asiyekuwa na ndoa, wanaharakati msitake wa Tanzania kukithirisha, yani kukutuletea wahuni wengi mtaani.
Naam.
Haya ndio, au huu ndio ushauri wangu na nasaha zangu.
Shukran sana Sheikh Nurdin Kishki, Allah kulipe kila la kheri. Tumefurahi sana kuweza kujumuika nasi leo kwenye Ncha Kali Podcast. Tunamwomba Allah ajalie tuliyoyazungumza haya yaende yakawe ni chachu ya kuutengeneza na kurekebisha jamii yetu pana ya Uislamu, na watu wawe ni wenye kutii na kuzifuata sheria za Allah kwa mujibu ya maelekezo. Mtazamaji na msikilizaji uliotufuatilia kupitia Ncha Kali Podcast yetu ya leo, ndivyo ambavyo tunahitimisha podcast yetu ya leo. Tulikuwa naye Sheikh Nurdin Kishki na tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kinachosema si kila aliyeachwa si mke. Matumaini yetu umejifunza mengi mengi na utakwenda kuyafanyia kazi. Tunamwomba Allah akuongoze pia yote uliyojifunza ya kheri, basi uende kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, hatuna la ziada. Tukushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunakwenda kuhitimisha. Mimi naitwa Rajab Msami. Hii ilikuwa ni Ncha Kali Podcast. Tunakuaga kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.